Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaregesha tena shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyetuwezesha kutokewa na siku hii ya leo tulionayo, ya kuwa leo, alaykum salam, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa hai, kuweko kwenye hii siku mpaka kwenye wakati huu tulionao, na ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila ukipambaukiwa wewe utaregesha shukurani kwa Mungu. Ni kweli, na kwa dua hasa aliyetufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ukipambazukiwa usubuhi wewe wasemaje? Tukipambaukiwa usubuhi, kwa sababu huwa tumefishwa sisi usiku, usiku huwa tumekufa kifo kidogo. Mashallah. Yani tukipambazukiwa sisi sema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Hii dua isikilize maana yake. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuhuisha sisi baada ya kutufisha sisi, na kwake ndiko kukusanywa, tutakusanywa kwake. Sasa swala weza kuulizwa, ushamka kutoka kwenye usingizi usubuhi umeumburikana, mbona wasema namshukuru Mungu alotuhuisha baada ya kutufisha? Kwani twalikochufie? Lao utaulizwa hiyo, kwani twalikochufie? Mimi nikiulizwa hivyo nitajibisha twalikochufie kikweli, kule kulala nkifo kile, lakini nkifo kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ukisha kulala wewe yapitikao yote huna habari nao. Ni kweli si kweli? Huna habari nao, uko zako kwa Mungu wako, tena uko kwenye usingizi. Sasa nkifo kidogo, uambia ukishtuka kwa salama ya Mungu unasema namshukuru Mungu ambaye ametuhuisha sisi baada ya kutufisha sisi, na kwake ndio mkusanyiko, na kukusanywa ni kwake. Hapa tupa sisi picture kuwa lazima tuamini ya kwamba kiko na kifo ambacho ni kifo cha kiasili. Kwanza kwa kutestiwa sisi kwa kile kifo ambacho ni kidogo, hujui ukalala, hujui lipichikalo, hujui lendalo lirudilo, mara ukashtuka tu usubuhi. Lau utaulizwa wewe huwezi kusema lolote katika yale yaliyopitika kwenye usingizi wako. Hii ni dalili ya kwamba naamini ya kwamba kitakuja kifo kikubwa, nsilijue lolote lingialo wala litokalo. Nikishtuka mimi kuumburikana kwangu, taumburikana niko kaburini. Yani kule kushtuka kwako utashtuka huko kwenye kaburini. Na angalia, hakuna funzo hapo. Ukishtuka umekaa kaburini kwenye jihewa na jangwa lingine, hata huwezi kusema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Si pahala pake tena hapo. Mafhumu? Hapo sasa mkungoja kutakapotoka amri, muamshwe tena, muumburikane tena. Sasa nkuumburikana kiakhera, nkutoka kwenye makaburi na kuelekea kwa ilahi wa haki, kila mmoja kujichambua alipo kwenye maisha yake ya dunia. Wanufikha fi ssuri fa idha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Unaona? Yani wanufikha fi suri, siku ambayo itapulizwa ile parapanda. Fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilu, kitahamaka wao katika makaburi wanamiminika na kukimbia na kuelekea. Waelekea wapi? Ila rabbihim yansilun, kuelekea kwa Mola wao. Qalu, na huku anasema qalu ya wailana man ba'athana min markadina. Umeona? Yani nani aliyetuamsha sisi kutoka kwenye usingizi wetu huu? Sasa wanavyoni wengine wasema hawa watakaosema haya ni makafiri. Man ba'athana min markadina, waumini watawajibu hadha ma wa'ada arrahman, haya ni yale aliyoahidi Rahmani. Wa sadaqa almursalun, na wale wajumbe wamesema kweli. Lakini kuamka huku tunakoamka siko kuamka tutakavyoamka. Kuamka huku tunaposema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana, ni kuamka kuwa Mungu amekupa salama kwenye kulala kwako, hukulala jumla, ikawa ndicho kifo kabisa. Mmenielewa hapo? Sasa ndio tunashukuru Mungu kwa kule kuumburikana kunyuka kwenye usubuhi, nacho liko kwenye kifo ambacho ni kidogo. Hapa pia twapata maana ya kuwa ni uzuri ukilala ulale kikamilifu na zile dua zote zilizothubutu kina mama. Wallahi billahi. Kwa nini? Kwa sababu yaweza kule kulala kwako ikawa ndio jumla. Na hao si anatokea jamani? Hutokea mtu amelala vizuri akaenda kuamshwa ndio jumla ashakufa. Sasa ikiwa mathalan umesoma dua zako zile adiyatul ma'thura anin nabii sallallahu alaihi wasallam, ukaleta zile nyiradi zako kabla ya kulala, ushatukua udhu wako salama salimin, haya alhamdulillah alladhi allahumma bismika amutu wa ahya, ewe Mola. Angalia mafunzo ya Mtume, yani kila anavyotufunza kwenye kifungo cha maisha yetu, lakini atuelekeza kwamba kwa iko siku utakuwa huna uhai wewe. Tanabuhi kwingi kwatakiwa tuwe nako hako kina, tuwe nao hapo kina mama. Angali Allahumma, ushasoma dua zako, ewe Mola, bismika, kwa jina lako, amutu, nafa, wa ahya, na nitau, yani kifa nife kwa jina lako, na nikihuika nihuike kwa jina lako. Huyo ukaanza kulala. Sasa ile kuanza kwako kulala, subhanallah, unaweza ahlan wa sahlan, alaykum salam, tafadhali sheikhana. Tayib, kuanza kwako kulala mara aweze ikawa jumla, lakini ushasema Allahumma bismika amutu wa ahya, ukapiga na shahada lako, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akiba safari ukalala, ukilala aweza Mwenyezi Mungu akakupitishia jumla ikawa ndio kufa kabisa. Lakini tayari hata kama utakufa kabisa, neno lako la mwisho lilikuwa nini? La ashhadu an la ilaha illa Allah. Na Mtume asemaje? Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye mwisho wa neno lake ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Sasa hapa nitaka muondoshe kwenye fikra ya uelewa huu, usione ya kwamba la ilaha illa Allah mpaka uveko katika sakaratul maut, kwani utajijua kwenye ugonjwa wako kwamba kwa sakaratul maut? Mumenielewa? Kwa hivyo ina maana kwamba wakati wowote mtu ili shahada la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mtume asema afdalu dhikri la ilaha illa Allah, dhikri iliyo bora sana ni la ilaha illa Allah. Sasa wakati wote la ilaha illa Allah, maana uko barabarani, yaweza sakaratul maut ikakupacha kwa barabarani, la ilaha illa Allah imerutubika kwenye mdomo wako. Uko kazini, uko mezani, uko mswalani, uko pahala popote, muda ukifika utaondoka, lakini ulimi wako tayari umerutubika. Kwa nini? La ilaha illa Allah. Kwa hivyo hili pia tuwe na tanabuhi nalo. Nikana mfano, nitawapa mfano. Kwa hivyo ina maana kulala kwetu kwenye usingizi kwaweza ikawa jumla ya mauti yetu. Sasa ni lazima mtu awe na maandalizi. Nkana mfano katika masala yetu ya kifikihi, katika masala ya talaka, tumefahamiana sana. Mwanamke akiatwa siku kaeda, kuna eda la kuatwa, kuna na eda la Ehe. Sasa ikiwa kuna eda la kuwatwa na eda la kufiwa, waweza ukawa uko kwenye eda la kuwatwa, eda la kuwatwa ile talaka rajiia tunayoita sisi, tumefahamiana, hujamaliza twahara zako tatu, uko kwenye twahara moja tu, bado mume ana nafasi akukurudia, au si? Ule mume akakacha roho, hangalia maneno, akikacha roho lishabadilika eda, eda la talaka lishaunga sasa lio ni eda la kufiliwa. Sasa huu ni mfano nimewapigia kwenye mifano mingi ya kwamba mwanadamu katika masaa 24 kwenye safari ya maisha yake atakawe na maandalizi. Vile namna anavyojiandaa kwa yake majumbani, ajiandae na mapokezi kwa Mungu wake. Kwa sababu ndio hapa nikapiga mfano wa kulala. Walala nkifo kidogo, ukilala jumla nkifo kikubwa. Umeatwa ntalaka ya hizi arrajiia, at-talaqu arrajiia, mara kitahmaka yani iddatu talaq, ida la kuwatwa, kitahamaka limegeuka limekuwa iddatul wafat. Yani ina maana mifano yote tunayopewa katika sheria yetu kina mama ni kutufanya sisi tuwe tayari ya kwamba hapa pahala tulipo, huu ulimwengu tulionao, wallahi alazim, si pahala pa kutegemewa sana, si pahala pa kutegemewa sana. Lazima kila mmoja awe na fikra hiyo. Ni pahala chap chap. Wewe ukishtuka umewatia watu vitu, wewe uloboni vitu huna chochote, ni amali yako, vitu huchezewa huko. Yani ndio maisha yalivyo sasa. Kwa hivyo kwa nini tusiweko chonjo ya dunia? Tunayafanya kwa kiasi ambacho hatutamuudhi Mungu, lakini iwe ni mapitio kupita kwenda kwenye maisha ya kudumu. Sasa tuendelee na muungano wa muhadhara wetu tulouanza jana, inshallah tuangalie tutakapofika leo. Jana alhamdulillah, kwenye muhadhara wetu tuliona ya kwamba sisi sote katika ulimwengu huu twatembea kwenye maisha ya siku ngapi? Naam. Ehe. Ya kwanza jana iliyopita, kwa hivyo hairudi. Siku ya pili leo tulionayo tuiwahi, au sio? Ya tatu kesho tusoijua, hai hatutafika. Ama ikiwa ni hiyo kesho, ima tutaweko juu ya mgongo wa ardhi ama kuweko chini ya tumbo la ardhi. Je, siku muhimu ya kuishika sisi katika hizo siku tatu tukaafikiana sote ni ipi? Ni leo. Tuiwahi, ikipita imepita. Sasa tunaunga hapo. Leo ndiyo tulonao, kwa hivyo tuko kwenye uhai. Leo ndio tulonao, itakiwao. Jana hatuna habari nao tena, wala kesho hatuijui. Leo ndivyo tulivyoko, tuko kwenye leo litakiwalo kwenye leo, tuko kwenye kifungo cha uhai, kwa maana bado twapumua, au sivyo? Si hivi nazungumza kama nilivyozungumza jana, alhamdulillah. Sivyo mumekaa mwatusikiliza, alhamdulillah. Kwa hivyo leo tuko kwenye uhai. Sasa tujue huu uhai uko vipi, maana yake ni vipi? Muungano wa muhadhara tuambiwa, i'lam anna alhayata alamun yukhfihi amalun, jua kwamba huu uhai alamun ni matungu tu, yukhfihi amalun, lakini hufichwa na matarajio. Sikia vizuri mama, huu uhai ni matungu tu, lakini hufichwa na matarajio. Ale matarajio tulionao umefinika utungu wa uhai. Nitafafanua zaidi. Kisha akasema wa amalun, na matarajio, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na amali.
Wa amalun, na amali, yunhihi ajalun, humalizwa na ajali. Wa baada dhalika, na baada ya hapo, yujza kullun bima amil, kila mmoja atalipwa kwa alivyotenda. In khairan fa khairan, ikiwa ni khairi atalipwa khairi, wa in sharran fa sharran, na ikiwa ni shari atalipwa shari. Ni msemo wa mtu mmoja mwenye hikma ya hali ya juu wenye maana ya kina sana. Angalia hapa, jua kwamba maisha ni matungu tu, hufichwa na matarajio, na matarajio huhakikishwa na vitendo, na vitendo humalizwa na ajali, kwa maana mauti. Na baada ya hapo kila mmoja atalipwa kwa alivyotenda. Ikiwa ni mema utalipwa mema, na ikiwa ni maovu utalipwa maovu. Hebu ni ufafanue, nafikiri tutaelewana vizuri sana. Maisha kuwa ni matungu, lakini kufichwa na matarajio. Ina maana matarajio tulionao kwenye haya maisha hatuhisi utungu na maumivu yake. Mfano wake, uko porini, uko mwichuni, ukaja ukafukuzwa na nyoka ama na mnyama yoyote mbaya, mbio zako huwa mbio za kiajabu, ndivyo sivyo? Na kwenye kukimbia kwako ulitakalo ni nini? Jibu kina mama, ulitakalo ni nini? Mbona wakimbia hivyo wafukuzwa na nyoka? Mbona wakimbia zako na za kuazima? Jibu. Sema tu, hakuna kuogopa. Naam. Ha? Waukimbilia? Safi. Kwa hivyo naweza kusema ya kwamba kule kufukuzwa kwako na mnyama hatari na kukimbia zako na za kuazima, una matarajio wewe kwenye kukimbia kwangu taokoka na hatari ya hu mnyama hatari, ndivyo sivyo? Kwa hivyo mbio za kutarajia upache uokofu wako. Sikia vizuri na tafsiri hili neno la hili hikma nililotafsiri mwanzo. Maisha ni matungu hufichwa na matarajio. Kwa hivyo matarajio tulionayo hatuhisi maumivu na matungu ya maisha. Mfano wake na alofukuzwa na nyama mbaya, hukimbia sana, ana matarajio kwenye kukimbia kwangu ndiko nitapata kuokoka. Sasa ni hivi kina mama, pale wakimbia na nyoka uko nyuma, ama simba ama chui wa kufukuza, wahisi chochote kitakachokudunga? Pale wakimbia, la ilaha illa Allah, matarajio yangu mimi niokoke. Umeweka matarajio kwa zile mbio. Ukipicha ishambu la miva munga pap, hukupiga, huhisi chochote. Wewe mbio, kijaya kikakutinda, ukabikwa na ijiwe likakushuvua shuvua ngozi, ukanyuka kufa kupona. Ukinyuka hunyuka na huku ukimbia. Wallahi billahi tallahi, na nafikiri hili litaeleweka kiakili na tutalikubali. Pale wakimbia huhisi chochote, huhisi utungu wowote kwa matarajio uliyoafinika kwa kuwa nataka kuokoka. Mara ukizunguka hakuna nyoka, hakuna mnyama yoyote ambaye amekufukuza, ukapata nafuu sasa. Ukidara hapa ukiangalia nini? Alaysa kadhalik? Ukiangalia kishogo damu, ukiangalia umepururuka na kushanuka shanuka, miva itele. Mara hapo wasikia maumivu ya ajabu. Suala, pale ulipokuwa ukikimbia maumivu hayo uliyasikia? Tumefahamiana sana? Husikii kabisa, na damu huku umiminika, lakini wallahi huioni ile damu. Mara pale ukipata nafasi, la haula wala quwwata illa, nimeumia kweli kweli. Ukitazamwa ndara ndara mwili mzima. Kumbe ndio maisha yetu haya, matarajio tulionao, nataka mfanye hili, nataka mfanye hili, watoto wangu maskini, nataka mimi nisifikiwe na ajali mpaka, yani nataka, mwanielewa vizuri. Hivi sasa hata mimi hapa sipangii watoto wangu, napangia watoto wangu. Subhanallah. Na kama sisi mvakuwa na akili, mfano mimi mtoto wangu wa mwisho ni Amjad, mtoto mdogo kama huu. Sasa wakati mwingine huja zile fikra, kwa sababu sisi ni wanadamu hatuepukani na fikra na ushawishi ni mwingi. Huja kwa fikra, subhanallah, Mauti haya ya ilahi, mauti ambao hayamwagi mtu, na chuna vana ambavo hawaelewa mambo ya ulimwengu, hawaelewa mambo ya kwenda dukani, hawaelewa namna ya kujihami, hakuelewa namna ya kujihifadhi. Papa hapa uanguke kweli hawa. Ushaona, huwazikipicha hizo fikra. Ikiwa nchi ndakusha kuwa yavuru, mara nyingi huwa yani aweza kujisaidia, au sio? Lakini sasa huyu huwa tukifikiria hatujawapeleka kwenye yani ule mustawa wa kuwa una sasa wapangia, ya Rabbi Mwenyezi Mungu aniwezeshe wasomesha angalau mapache mpaka klasi ya 8 atakuwa amechachukiwa. Mwenyezi Mungu aniwezeshe mpaka amalize form 4, huku amalize mutawassit, amalize thanawi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ili tu hakuna mwenye fikra isipokuwa fikra kwamba leo Mungu tanichwa. Manake kwenye mpango sisi sote ona kwamba heri chuchwa weisi kama kuchwa wa vana vetu. Ndiyo imani ya wazee wetu yale tuliozungumza jana. Mzazi huenda pengine ukamwambia, mama mimi ninavyojisikia mimi huona takufa, uwe mwana. Sisemi jaribu kumwambia, lakini angalia imani ama wazee wetu, mwanangu sinene hiya, mimi taka nikuwe wewe unidhike imi. Sasa hapa pia mimi nimetukua funzo kwenye huu uchuzima wangu na kusoma kwangu uchache kwamba kwa nini nisinchendee wema mzee wangu maskini alohitari ya kwamba mwanangu usiseme, wala sitaki tena kusikia, hata uwe unidhike imi. Ina maana ye uko tayari ave wa mwanzo kwenda, we mwana ufanyeje? Mzazi mbwa kudharauliwa jamani, au vana mbwa kuifanya hamnazo. Mtu uko tayari inyi akinena lolote naye ataka kujibu lolote. Yote hayo anatufanya sisi turudi nyuma, kwa sababu masala ambayo yanaitwa masala ya kifo ni masala ambayo hayamwagi mtu. Sasa nataka uelewe tulivyotoka sisi na hawa wazazi wetu. Mzazi mpaka kuambia kwamba usiseme hivyo, hata mwanangu nikuwe mpaka ufike utakapofika, unishike, unishike, nitaka wewe uniose, sitaki uende. Sio mchezo shekh, sio mchezo. Ndipo ukaambiwa kwamba huu mama amekuwa mama na akawa bora kushinda baba kwa sababu nyingi sana. Moja katika sababu, Mwenyezi Mungu ana majina 99, au si hivyo jamani? Katika jina moja lake ni Arrahmanu. Nenda kwenye la pili, Arrahimu. Nataka hapo kwenye majina mengi, Arrahmanu, Arrahim. Halaliyate hilo Arrahmanu liweke kando, tuliangalia hili Arrahim. Arrahimu, mwenye huruma, huruma zisizosawazika na huruma za yoyote, mpaka wenye kuchupigia mifano hutuambia huruma za Mungu hushinda huruma za mama kwa mwanawe. Subhanallah, sikiliza. Arrahimu, mafhumu? Akamuumba mwanamke, akamuumba mama kwenye viungo vyake vya ndani. Mama kiungo kimoja akakiita Arrahimu, yeye ni Arrahim, na kiungo kimoja katika viungo vya mama vya ndani kinaitwa Arrahimu, kizazi. Ukifungua vitabu vyetu vya Kiislamu ukwambia ndipo mama akawa na huruma, kazimwa katika huruma za Mungu kumpa mama kwa kukiweka kiungo akakiita Arrahimu, na yeye Mungu ni Rahimu. Angalia mama, subhanallah. Yani hushangaa na mimi pia mwana, lakini twamshukuru Mwenyezi Mungu, si kwamba kuwa hatukukosea, twalikosea, tukosea, Mungu atatusamehe, lakini ilikuwa si sana nno hupiche ile katika ujana, mara mama kuchuma dukani ukafanya mwisho, sisemi haikutupitia tupitia, lakini sasa ile hata ile huifikiria yeo mimi, subhanallah, ilikuwaje kufanya hiyo? Lakini Mungu wangu na Mungu wetu sote, ilikuwa ni ujana na ilikuwa hatujui fadhila za mama zetu, wala hatujui huruma. Mama huva na mwana, mwana akawa ni yani ule mama Kungoja kutoka roho tu kwa hu mwana, namna anavondhalilisha na anavonchesa na anavonjepea na anavonchukana, uko tayari kwa lolote. Angalia, subhanallah, ule mwana akabidhiwapo tu au amekuja ataka kushikwa, mfano kuna subhanallah, tapiga kona, sitaki tafadhali, sitaki kushikiwa mwanangu, sitaki kushikiwa mwanangu, nihatieni mwanangu, tanrekebisha hivyo hivyo. Na pengine nguvu za mwana kwenye kumtesa mwana, nguvu za mwana kwenye kumchesa mama ni kuru. Lakini angalia, wallahi mama hachisaini wala kuridhika kusema mtukueni mwanangu, mfanyeni mtakavyo kumfanya, amenikoma hapa, ni hata nami nsona. Hakuna kwa mama hilo. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo ni lazima hapa tuchukue meseji mzuri sana ya kwamba hakuna kama mama, na mama akienda ameenda. Mimi ninao msemo wa nikisema, lakini kuna watu ambao walinipinga katika mamama wanipinga. Mimi husema katika darasa kwamba mamako ni ule mamako alokuzaa. Ukinkosa mamako alokuzaa, wewe huna mama tena. Ukinkosa mamako alokuzaa, huna mama tena. Sasa na leo nataka kujua pengine pia hapa hilo mtaliunga ama mtanipinga, lakini pia sawa, hata kama sivyo niambieni shekhe, sisi hachukubaliani nalo hilo. Yani mimi huwena nasema na nishakwambia mmepingwa. Kuna mama mmoja alinipinga akamwambia usiseme hivyo, sivyo, lakini mimi huona ndivyo. Wallahu alam, wal kamalu almutlaq lillahi tabaraka wa taala. Nasema hivi, mamako ule alokuzaa, mamako alokuzaa kisha kwenda mbele za haki, wewe huna mama tena. Utasema kwamba kwa khalati yake ni khalati yake, si mamake. Na hata khalati yake ave mamake ndogo, mamake ndogo atamfanyia mwana makubwa alofanywa na mama mkubwa. Sasa ndio mimi huitumia hii lugha ya kwamba mamako akisha kwenda mbele za haki, mwana huwa katika matatizo sana ya kimitihani. Kwa nini? Namna atakavyokuwa na namna atakavyomlea yoyote mwenyewe, si mamake hatamlea kama alivyokuwa akilewa na nani. Sasa sati sisi vana chuwe na tanabuhi hapo. Naweza akawa khalati yako akafanya kila la kufanya, kukuliwaza kukuliwaza ili usifikiri, abadan haisawaziki. Akiondoka mama, mwana uko kwenye mashaka hata akafanywa kinamna gani. Na imani ndizo hizo kina mama waheshimiwa, imani zetu za akhiri zamani ndizo hizo, ya kwamba kuwa mara huyu ni mwana, wewe ni khalati yake, mara tageuka kwa umfanyiavo sivyo mfanyiavo mwanao, na pengine na chake akikose iwe hutukuliwa chake kwa kumpa wako. Hii ndio dunia. Sasa kana kina sisi vijana lazima tuwe makini sana kwa mama zetu, kwa sababu hiyo ni mitihani huja katika dunia hii, na mitihani haikuwagi subhanallah, na mitihani ikija huja kwa uzito wake, na hatuwezi kubeba mazito isipokuwa alorehemewa na Mola wake. Na ndipo pale sema lazima tumuombe Mungu kwa tuyapatao, Mungu atupe nguvu za kuwa akuyahimili. Mafumu mwana taka awe makini, tena makini sana. Kina mama watukufu, nikikupa kwa upande wa mwana awe na tanabuhi na kuwa mama ni mama, na ukikosa mama ni mtihani yoyote kwako, hawi mamako, na atakavyo kukufanyia hasawaziki na mamako, japo atakufanyia, na namna atakavyokuliwaza bado mwana ikiwa na fahamu zake, kumbukumbu zake takuwa akimkumbuka mamake. Angalia, pana kisa huwa tukikitoa kimetajwa katika kitabu Al-Kabair cha Imamu Dhahabi, ya mmoja alomfadhilisha mkewe zaidi kuliko mamake. Yako hapo hai duniani yako ama hakuna kina mama? Yani mtu akamveka mke mbee inya akawa si lolote si chochote, na ambapo ule mwana ikiwa mwanamume ameoa Au mwanamke ameolewa, ule mwanamke aliolewa, kile kirembo kilichoolewa kimesahau ya kwamba kama inya hakundhaa hangempacha mpendaye. Na hichi kiavuru kilichooa na kumpacha mke ampendaye amesahau ya kwamba kama inya hakundhaa hichi kirembo asingekipacha. Tumeelewana sana? Mara kwa muona mume amemfadhilisha mke kuliko mamake, mara mke amemfadhilisha mume kuliko babake ama kuliko mamake. Ni hatari, tena hatari kubwa. Na jibu letu tusimame kwenye hili. Kama hakunidhaa imi singepiga mfano havana nilovadhaa, ningelimvaka nani na misiko. Nawe kama hukuzaliwa usingempacha wa kukuoa, taolewa na nani na huyazaliwa? Kwanza chufikirieni hapo tu, mama kuwa sababu ya sisi kuwa duniani ndio sababu ya sisi kupacha vake chuvapendao. Na hawa wavuli kuja duniani kwa kuzaliwa na mama zao ndio sababu akupacha vake vavapendao. Hilo tu latosha mimi nsimame kidete, kufa kupona na mamangu, kufa kupona na mamangu. Mamangu menizaa, nimempacha nrembo huni nitakai mimi mwenyewe. Kama nkuzaliwa singepacha hivyo. Sasa ndipo kwa maana kite cha mama kwenye lolote kwa mwanawe, subhana malikin nas. Basi kulipopitia inshallah, ya mmoja akaja akamfadhilisha mke wake zaidi hata kuliko mamake. Mafhumu? Basi yalla yalla alienda ule mama akamwekea kitu hapa. Na ukiwekewa na mama kitu hapa hutoboi, uko mashakani. Basi ilienda mpaka katika kutoka roho kwake, vitabu vinatuambia kuwa sakaratul maut imemvamia, roho haitoki, chukaiva amekufa, chukadhika nasi chukasona, wala haibaki, chukaiva uko hai, tukashirikiana naye kwenye mambo, ikawa ni udhia, roho haitoki, roho haitoki, roho haitoki, mpaka jamaa sema ndani kanichieni mtume. Akaenda akaitwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuja amuona ni kweli uko katika balaa ya sakaratul maut. Sasa angalieni, tukuani hii picture tu ya utungu wa sakaratul maut. Sitaki nizungumze sana kwa hapo. Imamu Shafi, Al-Imamu Shafi'i rahimahullah, katika diwani yake ni kitabu cha chungo za mashairi wake, kuna ubeiti mmoja alisema hivi: waman nazala bisahatihi almanaya fala ardhun taqihi wala samau wa ardu llahi wasi'a walakin idha nazala alqada dhaqa alfadau. Yani waman nazala bisahatihi almanaya, yule ambaye ameteremshwa kwenye ukumbi wa sakaratul maut, yule aloshushwa kwenye ukumbi hushughulikiwa kutolewa roho, na kila mmoja atapita hapa. Aloshushwa kwenye ukumbi wa kutolewa roho, fala ardhun taqihi wala samau, hakuna ardhi ambayo yaweza kumkinga wala mbingu. Yani hakuna mbingu yaweza kumkinga wala ardhi kumkinga. Tena sema wa ardhullahi wasi'a, na ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana sana. Walakin, lakini idha nazala alqadha, qadha ya Mungu ikinshukia mtu, sasa amri ya Mungu imekuja fulani, sasa nantaka kwangu, dhaqa alfadau, hata hili jihewa la ardhi huwa na dhiki. Mtu ambaye katika sakaratul maut atamani shimo la tungu iwe nafasi aingie. Mtu aweza kuingia katika shimo la tungu? Hawezi. Mauti, kutolewa roho, hakuna, si utungu, ni hatari. Hizi lugha zetu tunazozitumia ni hatari. Wewe huwa huhisi, lakini yule ambaye uko katika ukumbi wa sakaratul maut, Allahu akbar. Wenye kutupigia mifano wametupigia mifano ya kwamba tukuwa gunia la sufi ulishendeze shambu la mivaa munga, kisha ile sufi gunia uliroeshe kwenye birika la maji, kisha ulitoe, kisha uishike lile shambu, ufanyeje?
Mumepata hiyo picture? Sasa angalia ile minga namna itakavyokacha kacha vipande pande za nini, utungu wake huwa ni wa kisampuli gani? Ndio kutolewa kwako roho. Na pengine hilo utasema ni mbali, takupala karibu. Huna naye kuchapika wanawake washana la mtu kuchapika, una naye kuna vachu huchapika imi hivi ninavyokuambia, mbwa kwanza hucha kuchapika ni hatari. Kivona mmepata zile sign, sikuna sign zake ile kwamba kwa kuchapika marthana mache yale mache haraka haraka, imi huyu alaiti kabisa, huyu alaiti kabisa. Na hivi kana hata wana wangu wadogo na kwamba hakuna ache kuchapika wana baba, kwa sababu nilibika yovo siku moja ile ilipokuwa gwi asalala. Sasa kipacha ishara huwa kimuomba Mungu arudi arudi, kama ni makakwandimo sijui nini, hey, la ilaha illallah la ikurudi, alhamdulillah. Sasa uko nkuchapika tu kwi ukasungulia kutoka kwa kooni balani hizo, kuna namba ya wachu hucha kuchapika. Hiyo roho kifaa ambacho ndio uhai wako, tena kutolewa hutolewa mpaka kikaja kwenye hulukumu, ikatolewa kwenye koo yako. Utungu wake wa sampuli gani? Mwafahamu? Haya, sasa huyo mwana akawa uko namna hiyo. Mtume aliposema, alipokuja akamwambia, huyu roho haitoki wala haibaki, kunani? Hajui. Akamwambia nichieni inya. Akaichwa mamake. Inya alipokuwa mwana sampuli, akamwambia alinena tu moja kwa moja, huwa alikuwa mke wake ndio kombe zaidi kuliko mimi, alikuwa amenifanya si lolote si chochote. Hakuambiwa Mtume. Mtume akamwambia ndio haya mambo yalivyo. Sasa sikiliza hapa, kukupa kite cha nzazi kwa mwanawe. Ashatoa ushuhuda ya kwamba huwa alikuwa akimfadhilisha mkewe kuliko mimi. Mtume akasema ndio hivi hali ilivyo. Basi akamwambia haya mama, basi nisamehe, nisamehe. Mtume naye alikuwa rahmatan lil alamin, akamwambia msamehe. Basi Mtume alipomwambia msamehe, akamwambia nimemsamehe. Akiangaliwa vile vile yule mwana, Mtume akajua kwamba ametoa tu msamaha ile, pengine kwa heshima na taadhima mimi nimemwambia, lakini sio kwamba kwa ni msamaha alotoa kwenye kite cha roho yake. Hayautoa msamaha wa dhati za roho yake kuwa safi na mwanao. Mtume akantumilia hikma, akamwambia haya, roho haitoki. Akamwambia masahaba, mkusanyieni kuni. Zikakusanywa kuni, zichomeni hizo kuni. Zikachomwa kuni moto. Akamwambia hakuna roho, mtukueni hu mwana mbirieni pale kwenye moto, tatoka roho itoka, mbirileni kwenye moto. Basi kuni, mama uziangalia kuni, mara mocho, mara waume amekuja kunchekole vendao naye. Mama alipiga kelele, mwanangu, piga konde la kifua mwanangu, sitaki, musimtupe kwenye moto mwanangu. Ya Rasulullah, nimemsamehe fi dunya wal akhirah, radhiya, nrudishieni mwanangu. Akarudishwa mwanae. Akirudishwa mwanae, riwaya inasema kina Bilali waja kwenye hii nyumba wasikia shahada kwenye dirisha, yani kwenye dirisha sikia la ilaha illa Allah, pwi, roho ikafanyaje? Ikatoka. Haya, angalieni jamani, leo mtu awe atanganda inya mpaka inya mveke yambo, umeawa kwenye sakaratul mauti, roho haitoki kwa sababu ya mama amekufungia. Mama mbwa kutezewa ha? Au ukafanya hicho kijike kijike chako ndicho ndio kila kitu kuliko nyawe, wewe usiki uzuri ha? Kama hakukuzaa nyawe ungepacha hicho kinini kinyangarika. Sawa sawa. Shati tuwe ni makini sana bwana na hao mambo ambao nataayashu maaha, twaishi nayo na mashtaka tunao. Niwape kisa kimoja, lakini si cha maswahaba. Siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeswalishwa tarawehe na mwana mmoja, sauti yake mzuri.
Katika miongoni mwa wanafunzi wetu, sina haja kuficha, mfichie nini na halifichiki kitu kwa Mungu. Jambo la kwanza. La pili, si nchi huu mwana kama tapacha habari kwamba kwa leo leo nena Bakarani pia umekwenda kuonena rasini, kwambia tane na Bakarani siku hicho ni ate kunena rasini ambapo nko tanena na rasini pia wachu wapache kuaiva. Hapana. Maadamu nikinena Mungu wangu taridhika, sina desturi mimi akuangalia hisabu za wachu kwa kumuudhi Mungu wangu, au si? Sasa nani huwatolea na habari haitata kumfikia, na kanda hizi zote huenda kwenye mitandao, hata hivi kana ulimwengu nzima. Na alhamdulillah, nataka hivi kana ili na mwingine pia asifanye mambo kama haya, awe wa kwechu ama wa nchi mwingine. Wallahi, akisoma kisomo hutakia nyamae. Si mwajua watoto wakali kwa Qurani, ndivyo sivyo? Hutakia nyamae, hatakia rukuu kwa ufupi. Somo kizuri, tumeswali vizuri, tukamaliza witri, tukaenda zetu majumbani. Mara mwana huya kugonga kwangu, mama fulani akuicha kunani, maana tukimaliza tarawih saa 4 hapo tena nono senda 5. Bismillah, katoka kwambie kenenda kenenda, mama uko chini, hulia hulia, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hai, bismillah, kunani? Na ule mwanangu uketidhiki pembeni pale usimeme, achina hulia kilo kiviti cha ubaranganya. Umefahamiana? Mama akamwambia muulize kosa nililomfanyia mpaka akanifanya hivi. Amekufanya? Mama amemwambia alomwambia, atoka nsikichini ashafunga witri kwa dua za kisawasawa. Akaenda wakakosana kidogo, akampiga mamake mbao. Akampiga mamake mbao. Basi kamwambia mimi sina la kuniweka hapa, kwa sababu hata siwezi nishike ninchandike nini, nani hodari? Umefahamiana? Lakini kamwambia kwa heri, hiyo habari tayari mama shaniambia, lakini ngoja adabu utakaochiwa kupitia kwa kichendo ulichokichenda kwa mamako. Astaghfirullah. Uwe mwana na sauti yako nzuri namna hii, ukisoma chutaki urukuu, ukirukuu kwenye swala pengine mpaka utokwa na sauti tukasema ah, alaysa kadhalik? Sivyo ilivyo. Mwanadamu mara wametoa huo umekachikiwa na mambo ase nani pia muna tabia moja, mvambie tabia yenu au sivambie? Haya, tabia yenu nyinyi ustadhi wa shahidi, tabia hawa wana desturi. Si kuna desturi mara papu mocho umezima, basi mocho ukizima hapo sikia ah, umefahamiana? Mocho ukirudi sema hizo. Ndivyo namna tulivyofundishwa. Tulivyofundishwa sisi ni kwa kuwa umepotea moto, tusemeje? Hebu niambieni, moto pap umezima, tusemeje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mashallah, huo moto umekuja, alhamdulillah. Mungu ajalie hivyo ndivyo mnenavyo. Alaysa kadhalik. Sasa ala kulli hal, mumepata hiyo picha jamani. Huu mwana katika kibula alikuwa hapichi kwenye kisomo chake kizuri, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Ewe hii Qurani sauti nzuri tu, Qurani si sauti nzuri tu, Qurani sauti nzuri yataka na uzuri wa kuichendea Qurani, wala hujeri. Wakadha rabbuka, kwa sauti nzuri ya kunshinda sudesi, alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Ukitoa salamu na kunchia mijipi mamako. Allahu akbar. Na hapo pia twafaa tusemeje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa fa'tabiru, kuweni makini sana. Wajua hatari, maneno ni mengi, mara huwa karatasi ni mia nusu. Sasa ikiwa itakuwa ya basi na kesho, na kesho kwa mwezi mzima niko hapa, karatasi hadhishi tu. Lakini hebu tuanze sasa. Sasa nataka nimalizie haya. Picha kamili mumeipata jamani?
Sasa tukitoka wazazi wetu shekhe, wallahi tuwahurumieni sana. Moja, wako hai tuwahitimishe kwa wema, wako mbele za haki tusiwasahau. Kwa nini tusiwasahau? Kwa dua. Haya sasa, kumepokewa kwamba mwanamume mmoja alikuja kwa Ibrahim ibnu Adhama akamwambia. Sasa huu bwana alikuwa anaudhia udhia wa mambo fulani. Sasa ameenda kunshauri Ibrahim ibnu Adham ili wanipa shauri gani kwenye haya mashauri. Nafikiri mambo matano alimpa. Hao mambo matano sisi pia tumeyapokea, nataka na nyinyi muyapokee, iwe nkama mimi niloenda kwa Ibrahim ama nkama wewe uloenda kwa ustadhi, umwambie nipanami mambo ambayo yatakuwa ndio yenye kuniokoa mimi nsiangamie, au sivyo jamani? Ikiwa sisi tumetatizika, twajua Mungu ndiyo wa kukimbiliwa, lakini Mungu amewaweka wakuwatatulia nyinyi. Kwa hivyo tatizo ikiwa limekutatiza kwa masala ya dini yako, uko kwenye ardhi hii, wamkimbilia nani? Wamkimbilia mwalimu, au sio? Mwalimu, nina matatizo kadhaa, nina matatizo kadhaa, wanipa shauri gani? Mwalimu hakosi shauri. Sasa pia changamoto iliyoko na wahusia pia, kana vile ambavyo tunatakiwa kuwaheshimu mama zetu, pia tunatakiwa tuwaheshimu walimu kabisa. Manake walimu pia nao ndarandarate, mwana aweza kujibu mwalimu lolote, mwana aweza huku kimbia na huku nchukana na machukano. Alhamdulillah alivyo siku hizi machukano madhicho madhicho, wala hatuna haja nayo. Sasa tunataka sisi yapi ya kutuokoa? Huu bwana alienda kwa Ibrahim, faqala lahu inni musrifun ala nafsi. Sikiliza sana, akamwambia Ibrahim, mimi nimeikeukia mpaka sana nafsi yangu, ni musrif. Musrif ni kwa kuwa mtu hata katika maovu akawa uko excess kabisa kwa kutenda uovu pia, ndio musrifun ala nafsi. Nimekuja kwako, faarid alayya ma yakunu zajiran, nitolee mimi ambayo atakuwa ni ikemi kwangu, wa mustanqidhan liqalbi, na ambayo atauokoa moyo wangu. Jamani, moyo ukichefuka ndio amechefuka nchu nzima, na moyo ukichengea amechengea nchu nzima. Tabia nzuri ya mtu ni uzuri wa moyo wake, na tabia mbovu ya mtu ni uovu wa moyo wake. Wallahi billahi taala. Au wasemaje ustadh? Ukitaka kuiva nchu nzuri udhahiri wake, asema wallahi huu moyo wake ni mzuri, na hili la kubalika. Waweza kumwambia una matatizo, nenda kwa mtu fulani, wallahi moyo wake nzuri. Mbona umesema moyo wake mzuri? Hukuona moyo wake, lakini umeuhukumu uzuri wa matendo yake, ya maneno yake, ndiyo moyo wake. Na ni kweli. Angalia Mtume SAW salam asema, fa inna fil jasadi mudghatan, katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama. Idha salahat, kikichengea, salaha aljasadu kullu, mwili nzima huchengea. Wa idha fasadat, kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili nzima umeharibika. Kisha Mtume amesema ala, jua na kufahamu, wa hiya alqalbu, ni moyo. Wengine wanazuoni wasema moyo ni mfalume na viungo vilivyobaki ni askari. Mfalme akiwa mzuri, askari na raia. Mfalme akiwa muovu, askari na raia. Angalia jinsi Mtume namna alivyokuwa akiona mbali, la ilaha illallah. Ni kweli, kiongozi akiwa mzuri, wenye kuongozwa wazuri. Kiongozi akiwa muovu, wenye kuongozwa mvaovu. Safi hapo kina mama. Sasa haki ya Mungu, ukieleza maneno ya Mtume kwa kina hivi sasa utaweza kusema kwamba huu shekhe ametoka alipotoka hapa amekuwa na siasa. Urongo? Na kuna ambao tayari washasema amekuwa kufanya siasa misikitini. Huyambo. Kuna mambo chungu mzima shekhe ambao siasa ya kina ya kukontroli siasa hizi.
Na Uislamu wetu unaweza kuikontroli hii siasa tulionayo kupitia kwa Uislamu, wala sineni kwamba kuwa ni makosa kufanya hivyo wala kuingia katika siasa, lakini kuna chenye kutukontroli sisi. Wallahi, angalia uzuri wa mtu, maneno yake na vitendo vyake, mhukumu moja kwa moja, huu mtu roho yake ni safi, kwa sababu ndivyo kulivyosema, moyo ukichengea huchengea nchu nzima, na moyo ukiharibika huharibika nchu nzima. Haya ndipo ukaona saa zote tuambia wewe seme Allahumma thabbit qalbi ala dinik, e Mungu uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Omba, omba, omba. Moyo ni hatari, umesifiwa mara tatu na Mtume, alqalbu fi taqallubihi katwairi yataqallabu kulla saa, moyo katika kugeuka geuka kwake kama ndege hugeuka kila saa, ndege hachui nchi mmoja. Walqalbu fi taqallubihi kalqidri idha stujmi'at ghalayanan, moyo katika kugeuka kwake nkana sufuria inavyochemsha. Tatu, alqalbu fi taqallubihi kasufi fi ardi falatin yuqallibuhu riyahu dhahran ala albatn, moyo katika kugeuka kwake nkana sufi iliyopeperushwa jangwani ikawa uendeme upepo endapo. Si wa kuomba Mungu, kumwambia Mungu thibitisha nyoyo zetu katika dini yako. Moyo nkigeugeu, mara leo uswali, kesho hutaki tena kuswali, mara leo na tantui mvuli wangu, mara kesho sitaki kuntui, mara leo tafunga, kesho sifungi. Ndio mwanadamu ali. Mara umepambaukiwa furaha, hunena, huteka, michaa, yani jirani raha, hachuisi alilolipacha lililomfurahisha. Mara kesho utakufirika na kichumbua, ukava la ilaha illallah. Kuna wanadamu katika dunia hii huchambui livafurahishalo wala huchambui livaudhilo. Sasa huishi navo tu, Mungu achupe salama na afia na afua. Ukimwona tamwona ufurie, utakucha hata kumwambia lililokufurisha. Mara kesho tamuona furaha hukushikia mbingu, uchambui lililokumfurahisha. Mara tamuona ncho amekubikadhisha birashi, chuna chuko tabuni kwenye dunia hii. Mara nchunda kubikadhisha birashi, ukimwangalia nama hukupicha na tishindo, hukubikia tale huku na huku kana kurakura na kucha kumbuliza ona na mimi si jisi nililomfanya kukiumburikana, nimemwona hali yake ni hii, nimvuze una na naweza kumwambia bismillah, biga bismillah 10, kisha umwambie unani ndu wangu jirani yangu, mbona ne he, angalia lako haya, hiyo angalia lako, ufunge hu mdomo wako usitafute na mengine. Awedha akakuchukana sisi mbabaranganya nno, awedha akakuchukana kisha kesho akakwambia ndu wangu nsamehe sana, nsamehe sana, ulinisalimia yana. Angalia aliona shere la kirasini, umefahamiana? Uwe hukulibakisha achikisha ndakwe kunambia yana yani sikukusalimia, uliponisalimia sikukuchikia, nsamee nsamee. Na mimi pia mwanadamu, vile ulivyonifanyia yana sikutolewa nongo, ukia kwangu na mimi naweza kufuri au vipi? Waweza. Na sinene msinene kwamba kwa nawafundisha unyama, ha, sikufundisha unyama. Vako vachu lazima uende kwa fike hiyo, lakini sasa kuna vachu wenyewe na tabia zao njema, hata ukanajisi yeye atakwambia Mungu akuongoze achiongoze na sipi. Lakini sikiliza, nitawapa akiba maneno tu. Kuna msemi mmoja usema manistunsiha walam yansah fahuwa shaitanu wa man istughdhiba walam yaghdhab fahuwa himaru. Man istunsiha, mwenye kutakiwa atoe nasaha. Mmekwenda kwa ndugu wangu, nipe nami nasaha shekhe, mwanadamu si kamili. Walam yansah, asitoe nasaha, enda zako, sikupi nasaha, fahuwa shaitanu. Nchona nimekuja nipa nasaha kwa uzuri yote, unaambia sikupi nasaha, kanitafuta kukupa nasaha. Sikiza hila pili. Waman istughdhiba, na mwenye kukasirishwa, walam yaghdhab, asikasirike, fahuwa himaru. Honan hompunda. Huwezi kunikasirisha nsikasirike. Ukinikasirisha takasirika, Sasa nkumuomba Mungu anipe uwezo wa kumiliki hasira zangu. Suala liko kwenye kumiliki hasira. Kuna watu ambao hawawezi kumiliki hasira. Jamanini, tusifanyeni hivyo. Usinyuke tu asubuhi ukawa ufurie bure, mara ukanyuka asubuhi ufurahisie bure. Ni panami lililokufurahisha na mimi mfurahike, tufurahike pamoja. Au ni pale lililokuudhi nami pia niudhike. Kwa sababu gani? Kwa sababu Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, kwa huzuni yake iwe huzuni yako na furaha yako iwe furaha yako, sikitiko lake iwe ni sikitiko lako. Ndio dini namna ilivyotufundisha. Sasa ufure upweke uniate imi huva pia si haki. Naambia lililokufurisha ikiwa nami nastahiki mfure, na nikiulizwa kwamba nansaidia fulani yeye unyu usiofurie, au sivyo jamani? Hata si uzuri kuishi namna hii jamani, au sivyo? Hata si uzuri kuishi namna hii. Hai, twendeni, sio tukata kukimaliza hichi kisa. Huyo akasema mimi nimeifanyia israfu nafsi yangu, nitolee nami mambo ambayo yatakuwa ni ikemi kwangu na ni yenye kuuokoa moyo wangu. Qala, huyo bwana Ibrahim akamwambia, in qabilta khamsa khisalin, ukiyakubali mambo matano, wa qadarta alaiha, ukawa na uwezo wa hayo mambo matano, lam tadhuruka maasiyatun, maasia hatakudhuru. Sisi tumedhurika kwa maasia jamani, na huasi wa Mungu sio mchezo. Huasi wa Mungu barani, huasi wa Mungu baharini, huasi wa Mungu angani, na mwenye kuasi hata hachi hachuchi. Mtu weko kwenye anga, kwenye ndege futi sijui ngapi, na akawa na manga manga na nchindi hapo, chembo na warembo na nini, ambapo Mungu akintaka ni kuimaliza petroli tu, kuisha, ushakufa. Mtu enda kaasi uko baharini na midhimbi hii iliyoko, akavata ajali, na huu ilahi wa haki rahmani rahim akamuata, akachua salama salimin, akapacha bandari salama salimin. Na vioja vifanywazo na wanadamu kumfanyia Mungu, Mungu kama ataka umalizilia mbali huu ulimwengu kwa huruma zake amechuata ili tupate kutubu kwake jamani. Haya, sasa akamwambia mambo matano ukiyaweza maasia hatakudhuru, na tumedhurika sisi kwa maasia. Hebu haya mambo matano ntiba kwangu na nitiba kwako, yasikilize vizuri sana. Walam yubiqa tuhlika ladha, wala ladha ya maisha haitakuangamiza kabisa. Huu bwana sasa akamwambia, hati ya Aba Ishaq, yalete hayo mambo Aba Ishaq, kwa sababu tunataka tiba, sio? Yalete, yasikilizeni vizuri. Qala amma al-awwalu, ama jambo la kwanza, ili usiangamie na maasia yasikudhuru. Fa idha aradta, alinchegesha kimaswali huyu bwana alikuwa na hekima kweli kweli, akamwambia fa idha aradta an ta'si Allah azza wa jalla, wewe ukitaka kumwasi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, fala taqul rizqahu, usile riziki zake. Akanchegesha tajibu nini? Wataka kumwasi Mungu usile riziki zake. Qala, hu bwana akasema, famin aina akul, sasa kama nsile riziki za Mungu nile kwapi? Wa kullu ma fil ardi min rizqihi, na vote vilivyo ardhini ni katika riziki zake yeye mwenyewe. Huyu mwenye ugonjwa ajibisha. Qala lahu, huyu bwana akamwambia, ya hadha afayahsunu, hivi kutakuwa vizuri, antakula min rizqihi, ule riziki za Mungu, wataasiyahu, kisha umwasi yeye? Yeye akajibu la, haiwezekani. Kisha akamwambia hati thania, ni pela pili. Nani alosema ni pela pili? Upi? Huwa alotaka tiba, sio? Akamwambia ni pela pili. Akamwambia wa idha aradta an ta'siyahu, na wewe ukitaka kumwasi yeye Mungu, fala taskun shay'an fi biladi, usiketi popote katika miji ya Mungu. Anchegesha kiakili. Qala rajulu, mwanamvuli huwa akasema, hadhihi a'dhamu min alula, hili ni ikuru kuliko la kwanza. Ya hadha idha kana almashriq walmaghrib, kukiwa mashiriki na magharibi, wama bainahuma, na baina ya mashiriki na magharibi, lahu, ni zake Mungu. Fa aina askunu, basi minketi kwapi? Ikiwa utanambia, ikiwa ataka kumwasi Mungu tefuta pahala uketi, sio katika miji yake. Qala ya hadha, hu bwana akamwambia, afayahsunu an ta'kula rizqahu, hivi ni vizuri ule riziki zake? Afayahsunu an ta'kula rizqahu, Hivi ni vizuri ule riziki zake, wataskuna biladahu, na ukae kwenye miji yake, wataasiahu, kisha umuasi. Ye mwenyewe akasema la, haiwezekani. Mkweli. Hati thalitha, lete la tatu. Huyu mgonjwa akamwambia lete la tatu, akamwambia idha aradta an taasiyahu, wewe ukitaka kumwasi Mungu, wa anta tahta rizqihi, na wewe uko chini ya riziki zake, wa fi biladihi, na uko kwenye miji yake, fandhur mawdhi'an, tifuta pahala, la yaraka fihi mubarizan lahu, awe hatakuona pahala pako, pahala hapo, mubarizan lahu, pale pahala wewe umebarizi kuchenda kunchendea yeye, fasihi, muasi hapo pahala, awe hakuoni pahala pengine. Qala, hu bwana akasema, ya Ibrahim, bwana Ibrahim, kaifa hadha, yatakuwa vipi haya? Wa huwa muttali'un ala ma fi sarairi, na yeye Mungu afahamu yaliyoko kwenye siri. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu ajua khiana za mato. Ukimsengenya mtu kwa jito lako tu, ukimpepesea mtu kumpa ishara, mwangalie huwa alivyo, siko mwangalie alivyo, si kwa maneno, lakini kwa nini? Kwa vitendo yako haya. Ukapiga jito ukampigia mwenzako fya, kumbe wanshiria kwamba angalia hicho, angalia hicho kipichacho. Na kulitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapicha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke mmoja kijimu kama hiki, mwanamke na chake nchundhima, lakini si vako wacho hapo duniani pia. Mwana Aisha akashiria ha mambo hako kwa wanawake, hata kwa si kwamba kwenyu tu, wajua ni tabu yenu kukitoka toka lawama usema kwamba kwa wamechulenga hako hali kuveko, lakini alivokuveko na alivokuva na valivodili na hayo mambo, nasi tu takatutukue sira hapo, lakini yako wanawake wa Mtume siku moja walimfungiza Mtume, kila mmoja akatoa lawama yake, wewe mbona umenunulia huyu hiki, mimi nunulia, mbona umenunulia hiki, mbona ako hao. Lakini kivahali pachikana kwa wanawake wa Mtume, kwenyu si mauti kwetu ni hayo jamani, wallahi alazim, ndio kweli ulivyo. Sasa hu bwana akamwambia ajua ya siri hili, angalia ulipangalo kwenye moyo wako kumpangia mwenzako, Mungu ajua, mwenzako hajui. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Kisha akasema ya hadha afayahsunu, hivi ni vizuri antakula rizqahu, wewe ule riziki za Mungu, wataskuna biladahu, uishi ukae kwenye miji yake, watasiyahu, kisha umwasi, wa huwa yara ma tujahiruhu bihi, na yeye aona unaonjihirishia, aona unaondhihirishia. Akasema haiwezekani. Hati rabia, lete la nne. La nne akamwambia idha jaaka malakul maut, alimuweza kweli kweli. Sasa wewe sikumwasi Mungu, nakwambia idha jaaka malakul mauti, atakapokujilia malaika wa kutoa roho, liyaqbidha ruhaka, ili kuikabidhi roho yako, faqul lahu, basi mwambie hu bwana, basi mwambie akhirni hatta atuba taubatan nasuha, ncheleweshe mpaka nitubie toba nzuri, usinitoe roho leo. Wa amalu lillahi, na ninchendee Mungu khalisan, kwa ikhlasi, sinivue eo, sinitoe roho leo, ni hata akija mwenye kukutoa roho mwambie hivyo. Faqala la yakbalu minni, tamwambiayo hata nikubali. Hungonjwa umwambia hata nikubali, nimwambie nchelewesha sinitoe roho, naye amechumwa na Mungu kunitoa roho, hata nikubali. Hakukubali eh? Fa anta idhan, hu bwana akamwambia kwa hivyo wewe lam takdir an tadfa anka almauta, huwezi kamwe kujichechea na kifo, huwezi hata kujichechea kumwambia malakul maut kwamba kwa sinivue leo, nchelewesha ni hata sinitoe roho leo. Litatuba, ili upate kutubu, wataalama annahu, na kujua kwamba yeye idha jaa lam yakun lahu taakhirun, akija hana taakhiri, hana kuchelewa wala kuchelewesha wewe kukua wenchwe. Fakaifa tarju wajha alkhalas, watarajia ndia kuokoka ipi wewe? Angalia yote niliokuuliza, yote wasema ukweli, siwezi, kwa sababu tarbini za Mungu zanivunika kweli kweli. Haye hati lkhamisa, hilo mmelipacha ni phala tano, kama litakuwa ni la mwisho. Akaambia basi la tano ni hili, Lakini wakumwakumbuka mamama toka tuanze ni huu nchu alikwenda kwa Ibrahimu kumwambia nipa mambo ya kuniokoa na maasia na kuokoa moyo wangu, sio hivyo? Amempa mambo manne, sikiza hili la tano. Akamwambia idha jaatka zabania, watakapokujilia wewe askari wa motoni. Azabania ni askari wa motoni. Sasa Bwana umwambia wakikujilia wewe askari wa motoni, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, liyakhudhuka ila nari, ili wakutukue wewe kwenda kukutupa motoni, fala tadhhab mao, usivandame kabisa. Alikuwa akinchekesha kiakili kweli kweli. Wakikujilia malaika wa motoni kukushika kwenda kukutupa motoni, sivandame kabisa. Sikiza alivyosema, qala la yaduunani wala yakbaluna, hawataniata wala hawatanikubali. Waiva hilo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mwanadamu alifanyalo aliiva, ni ile mwanadamu tu, kwa sababu una uinadi. Mafahamu? Hii picha tunaoipata ni kwa mwanadamu huweza kufanya mambo ayaivao, lakini ile kuna ile potelea mbali. Tuyatakao hakuna potelea mbali. Fanya potelea mbali kwa nje mfano wako, usifanye potelea mbali kwa Mungu wa walimwengu. Mungu hakuna potelea mbali. Mungu mkumfanyia atakavyo aridhike, uridhike wewe duniani na akhera. Ukitolewa roho, iwe wale malaika wananadi kusema, kuiambia roho, ya ayatuha nafsul mutmainna, maliza mwenyewe, sio mambo atakiwa hawa. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako mlezi, radhiyatan mardhiya, ukiridhika na ukiwa umeolewa radhi, ndiko kutoka kuzuri katika ulimwengu. Kina mama, kutoka vizuri ulimwenguni ni iwe minada utokewa nafsi tulivu, toka ukiwa na ridhaa na Mungu amekuridhia. Isiwe ni nafsi kwamba toka kwa hasira za Mwenyezi Mungu na adhabu zake. La ilaha illallah. Mwenye kukupokea huko si sisi wa kukupokea. Sisi twapokeana tu hapa hapa duniani twaweza. Mapokezi ya huko kuna walowekwa wa hoko wayajua hoko kulivyo. Naelewa hapo, kaburi ima ni mavanda katika mavanda ya peponi ama ni mashimo katika mashimo ya mamangu, dadangu, binti yangu. Shika kitu kimoja. Kaburi ndiyo manzili ya kwanza atakayoshukia mtu, na ndio mtihani wa kwanza ngumu. Ukifaulu hapo minalfaizina kote, ukifeli hapo minalkhasirina kote. Kuanzia siku ile ya kwanza, ukifaulu roho yako ni nzuri tu, waonyeshwa mazuri mpaka siku ya kutoka kwenye kaburi. Na ikiwa hali ni mbaya, wala adhabu mwenechu, wala adhabu mpaka siku ya kufufuliwa. Kisha mvape na habari moja katika vitabu vyetu vya dini huwa vikichwambia kuwa ukihama kaburi, hama kaburi kuna kelele nyingi sana. Kwenye makaburi kuna kelele nyingi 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 sana. Haki ya Mungu. Sasa mvavudhe kele hizi ndakina nani? Nkelele za nani? Mbani hao wachia umikele huko? Ha? Vale valodhikwa sio? La ilaha illallah. Nataka tuwe makini sana. Vale walioko makaburini sio? Ndio hiyo mikelele iliyoko. Aliyoko kaburini mamangu Kalsumu Sidiki uko kaburini, babangu Ahmed Bahero uko kaburini, ndugu yangu Muhammad Mdathir uko kaburini, ndugu yangu Abdu Mdathir uko kaburini, dadangu Fatuma Mdathir uko kaburini, dadangu Mwanamina Mdathir uko kaburini, na wenginevyo katika familia yangu na wenginevyo katika watu wangu. Mimi mmesema hivyo na wewe si hivyo hivyo? Alhamdulillah, na wewe ni hivyo hivyo. Sasa ikiwa mimi ni hivyo na wewe ni hivyo hivyo, kelele hizi haziwezi zikawa ni mmoja kati ya vachu vetu? Mjibuni, yawezekana, kwa sababu sisi tuko duniani hatuhisi maskini za Mungu kule. Yawezekana. Haya, sasa ikiwa yawezekana hizo kelele Mimi nikipicha maziarani ziwe nazisikia hizo kelele, tashindwa imi kuiva ukele wa mame. Hivi hapa mama zetu wakombeleza haki, baba ya ustadhi wangu ukombeleza haki, huwezi kunambia kwamba achi Ghazal ndasahau sauti ya babake. Nkweli hivyo? Abadan, hawezi. Na yoyote, na wewe vile vile huwezi. Sauti ya mamako iko kifuani, hata kama ataka karni ngapi, sauti ya babako hivyo hivyo. Hebu nambiani kina mama, mpiche kaburini utoke ukele ni uyive kwamba kuwa ni ukele wa mame ama ni ukele wa baba. Na maisha tena me? Na maisha na kula na kunwa. Ho mame upiga kelele, na kelele hizo si kelele za zile kelele bakehoya, si bakehoya huko. Na kuna bakehea wala kuna michokole huko. Hizo mbachi hizo, mbachi za akhera hizo. Ni kipigo hicho. Na huo ni ukele wa mamangu. Subhanallah, mimi sina maisha tena. Sina maisha tena. Na wewe hivyo hivyo utakuwa huna maisha kwa sababu nkite chako mamako. Alaysa kadhalik? Sasa hayo yako, angalia Mwenyezi Mungu akaweka pazia sisi kutosikia. Kwa sababu hapo kama tungesikia ni hiyo sasa, singekuwa na haraka na tiro yoyote na taharuki yoyote. Ni ukele umeniingia, ni ukele wa mame na huadhibiwa. Ikawekwa pazia, hakuna asikiae. Wako wanaosema yani kullu man fil ala dhahri al-ard, kila aliyoko kwenye mgongo wa ardhi husikia, illa thaqalaini, isipokuwa thaqalain, mbea mbili hizi, wanadamu na majini, ndio tuliopewa majukumu ya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa hawa ndivyo hawasikii. Kama walisikia ungesikia honyawe, honshoe, ho ni binti yako, ho mwanao alokata roho kenda ukanzika, hizo kelele nzake, wewe ungekuwa huna raha ya maisha. Mbwa kuketi kimbirimifu isi katika dunia hii jamani, si wa kuketi kimbirimifu. Haya, sasa tumalizeni hilo la tano. Huu bwana akamwambia, wakikujilia wewe malaika wa motoni basi sivandame. Akatambua ukele akasema, wataniata watanikubali? Huu bwana akasema, fakaifa tarju najata, vipi watarajia kuokoka? Idhan, kwa hivyo vipi watarajia kuokoka na hula uwezalo katika mambo yote matano? Sikia maneno, hidayah iko kwa Mungu. Qala lahu, akasema ya Ibrahim, huu bwana akamwambia, e Ibrahim, hasbi hasbi, hao matano ulionambia yanitosha, yanitosha. Ana astaghfirullaha, mimi nantaka istighfari Mwenyezi Mungu, wa atubu ilaihi, na natubu kwake. Ha mambo si madogo. Walazimahu libadata, hapo hapo akajilazimisha na ibada, hatta farraqa almautu bainahuma, mpaka mauti akawatofautisha akawafarikanisha baina yao, baina yeye alotaka tiba na huyu alompa tiba. Kimekoma kisa cha huyu barobaro na kimetajwa katika kitabu cha Ibn Qudama kinaitwa kitabu Tawabin. Na neema na mazuri ni haya aliyosema shairi, lakini hapa zuia kitu kimoja. Alipopacha mambo matano alisema hasbi hasbi, yani tosha, nilikuwa nataka tiba. Kuanzia sasa astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilaihi, dira ibada mpaka mauti akanchwa akiva safi. Ndivyo itakiwavyo nifanye mimi na ndivyo inavyotakiwa ufanye wewe. Nishapata tiba ni hii, ni kuielewa ile tiba na kurudi kwa Ilahi. Namna tutakavyofanya tusighafilike kuwa kuna na Mungu, na namna tutakavyokuwa na taharukati. Qurani inasema likulli naba'in mustaqar, kila habari na taharuki zitachulia. Kina mama waheshimiwa watukufu, kina mama waumini, wallahi billahi, kutakuja wakati huu ulimwengu utakuwa mtupu, hakuna yoyote. Sasa ulimwengu ukiwa mtupu, kuna cha swala, kuna cha hija, wa kuhiji nani? Na ulimwengu mtupu, hakuna yoyote. Sasa ulimwengu na uwe mtupu, tuendapo huko tusitamani tena kurudi. Kuna watakaotamani nrudishe tena mfanye niliyoyaata, na Mungu hataki tena, kwa sababu hautaki tena ulimwengu.
Sasa maisha yake ya kudumu. Mimi nafaa nitanabahi na wewe wafaa utanabahi. Wala si vigumu mtu kurudi nyuma, wala si vigumu kabisa mtu kumfanyia ibada. Ibada haikupingi na mambo yako, na mambo yako hukupingwa kwa moja kwa moja. Yako mambo yako ufaao kuandama, lakini uandame kwa nidhamu maridadi ili usimuudhi Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni katika imani, wakati wowote hatuko tuachana mikono hivi hivi tu, mmoja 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 mmoja, kitahamaka nyinyi nchupu. Tawauliza swala moja, munijibu kwa dhati za roho zenu. Sisi tuna kinaya hutumia tukasema tuna mii na mii iko, au sivyo? Lakini wakati tunaposema tuna mii tuna jirani tena, si kwa kuwa ni kashifa, ni kweli. Hii ni lugha ya kinaya. Hapa hivi sasa isi wakati mwingine pia usema tuna rasini, msivawe mkiambiwa hivyo, kwa sababu mimi pia ni rasini, au sivyo? Na kule hutokea kuna rasini, imi hunena kweli ndugu wangu, hachuna rasini tena. Sio kwamba kwa nimeukejeli ni wangu ni ndhima imi nkete nivo huchuka na hii wangu tu, huchuka na hii wangu tu, imbo kutafuta namna kunawirisha hii wangu, sio kuchuka na hii wangu. Sasa wale wanaambia Mombasa chuna hii chuna rasini, mbona mimi wajibu mkweli hachuna hii hachuna rasini. Mwenyewe wankusudie hachuna tena ile rasini ambao rasini avadhe ambao ilikuwa ndio kioo cha rasini. Sasa baki wao nkurakura tu wachupu. Mwaniunga hapa ama mwanipinga? Vadhee wale wakisawa sawa ambao wewe mwenyewe huangalia ndio rasini, ukienda kwa tini hin kwa tini kwa kuwavona wachu kwa tini, ukija kwa Kiduruni sio Kilimani huwavona vadhee, ukenda kwa Tongani huwavona vadhee. Wallahi naweza kuambia na hunena kwa moyo wangu safi, hata Kirumbizi hakuna tena. Kuna Kirumbizi? Hakuna Kirumbizi. Hakuna Kirumbizi. Ulikuwa ukienda uketi katika Kirumbizi, hata usiingie kwenye Kirumbizi ndio unaona raha. Watu wakichamba kwa uzuri, ngoma ya kienyeji na uwenyeji haukupingwa katika Uislamu isipokuwa tu ukeuke mipaka. Mafahamu mambo ya kitamaduni yako, tusiekeuke mipaka tu au lile lililoharamishwa na sheria tutalifanya haramu. Hakuna Kirumbizi, hakuna ukwayo, hakuna makamba. Ni vundu tu, balaa moja kwa moja. Kiangalia hata mfano wa jirani, angalia, tapiga mfano, mimi sina jirani langu, angalia, unaweza kikilipima jirani langu ukasema sasa, angalia likuwa jirani limefana kweli kweli, kalisema Sidiki uko hapo, Mwanaisha Mwadhihaji uko hapo, Mungu awarehemu, Mwanasomo wa Nchula uko hapo, umefahamiana? Ukashuka shuka na kwa tini, ukashuka shuka wale mamama ambao ukiona ni njaa, eh? Sasa mimi kivuza na wewe hachuna nchate, hachuna jirani. Si kwamba kwa hachuna jirani na nyumba chunazo pale pale, hachuna ambavyo likuwa ndio uso wa pale pahala. Sasa nyuso zikiondoka na zisimame nyuso. Tumefahamiana? Ndivyo namna inavyotakiwa. Haya baba ndio aliyoshika akafanya hivi, ndivyo nitakiwavyo niyashike yawe hivi hivi. Sasa tusikejelini miji yetu wala tusikashifuni miji yetu, tutafuteni suluhisho ya miji yetu. Na miji yetu suluhisho yake ni moja tu, wallahi alazim. Hivi sasa mumekuja hapa, mumekuja harusini ama vugoni ama batini ama kwenye buzi ama kwenye kondoo ama kwenye nini, mumekuja buzini hapa nyinyi? Mumekuja vugoni hapa? Mumekuja wapi? Mumekuja darasani, na darasa ni dini. Sasa siwezi kusema ini hamuna dini kwa sababu wa vugo lenu, na dini yenu litaritibisheni tu iwe ni ngoma yenu ya kienyeji, ya kitamaduni, ya sitara, isihalifu sharia za Ilahi. Kwani hivyo ataka kunambia chunadhishai si vivivu za kupinga sherehe katika harusi?
Hata usiachuke, sio kanena kwamba kwa ho yuaja sasa taratibu taratibu, yuaja ha ha huyaja yuaja ho huaga kesho kutoondoka ho ha hata taratibu, maskini ya Mungu, kwa sababu nataka tuelewane. Ya utakuwa na kishaa apinge sherehe katika harusi. Hivi mimi niona wazimu nipinge sherehe zenyu katika harusi? Kuna harusi furaha, kuna na huzuni msiba, na kila jambo Mungu ameliweka pahala pake. Hutukui michokole ukaipeleka machangani, au mwaweza ukiingia ukasema chokole chokole na maiti hayatoka, wewe una kisha tutakushika chukuvua chukudhike naye. La tabika nchokole jeneza liatoka, huwezi. Na ukiwaambia heba chia nchokole mmoja, ambia wewe shika adabu yako mwana, si pahala pake hapa, angalia si pahala pake na hivyo ni machangani eh? Na utatoka baada ya kuipamba kwako na kuipangua na kuifanya vile mnavyojifanya na mwaielewa ini wenyewe. Mwenda harusini mkipacha kwenye mlango useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, subhanallah, Mwenyezi Mungu ajogo, la ilaha illallah, kifo kifo. Ondoka na kishaa chako sio atakuteva. Ina maana gani? Tambe usichulete uwanga hapa, ni furahani, hachuko nsibani. Lakini ina maana gani? Nsiba kwa misingi yake tusimuudhi Ilahi, harusi kwa misingi yake tusimuudhi Ilahi. Hakuna kitu kana dini na hakuna kitu kana Uislamu, na kila mmoja wetu atakaseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu. Isichukizaliwa chukislimishwa, tumezaliwa kwenye maboma ya Uislamu, mama zetu Waislamu wanasoma Qur'ani, wanasoma raha mustare. Kuna wachu usilimishwa wasiuelewe kamwe Uislamu, na kuna wachu hata kusilimu hawataki. Kwetu neema ama si neema? Churudini kwa Mwenyezi Mungu vizuri sana. Alhamdulillah, leo kurasa mbili tumepata, lakini kuna haya alikuwa nataka ni tafsiri hayaruhusu, lakini hayawezi kutupinga. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu haya yataisha. Mimi ninawaomba na washukuru tena kuwashukuru sana baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na mbale ala akhi, mtoto wetu huyu namshukuru sana maskini, kutoka niingia ameniandama, amenifuata. Jana tuko darasani pamoja, leo amekuja. Neema neema, neema. Mtoto mmoja wa maana kabisa, wallahi alazim. Wala sisemi hapa mbele yake kwa kuacha kufanya siasa kujipendekeza, hapana. Wallahi nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana sana, na bado katupa uhuru kabisa. Ina maana ana kite cha mama wa mjini pia wawe na miongozo, na sote mvachu wa mjini tuna haki ya kushirikiana kwenye la manufaa yetu. Mimi nawashukuru baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na waomba kitu kimoja tu, hamukuchoka jana, hamukuchoka leo kwa sababu ya utamu wa maneno ya Mwenyezi Mungu, musichoke kuja kuhitimisha kesho. Kesho tuhitimishe kwa salama, kwa kusafiana roho inshallah. Hii iwe ni njia pengine hasa Mwenyezi Mungu sote, mimi na ustadhi na nyote, Mungu atuhatimishe kwa salama. Tukitahamaka tuwe tuwaonana peponi, hawa ni wale tulojikusanya nao pamoja, huko ndiko kuneemeka. Kwa hisani zenu tafadhali sana, insha Allahu taala, kesho tuje tuhatimishe hapa bas, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu. Na namuomba Mwenyezi Mungu atupe istiqama. Mimi nimeweka nia insha Allah, kwa sababu sura za kuyataka haya nimeyaona kutoka tulipokuja wakati wa kwanza na tulipoondoka. Sio kwamba kwa mambo yaliharibika, si jamaa wako hapa, mambo yanaendelea vizuri. Tukija huwa tunawatilia nguvu kwenye jambo letu. Wajua mwezi ujao ni mambo ya kura, na mambo ya kura si mambo madogo, au sivyo? Na pia kila mmoja iombe nchi yetu iende na amani, kura ipite kwa amani, isimwagike damu ya Muislamu wala damu ya Mkenya yoyote, vote mvaja va Mungu, lipite lipate bandari salama salimin. Alofaulu kwenye chombo hiki ndicho chombo chetu tutakachosafiri nacho, alofeli asafiri tena. Ayaye ndiye wetu, ayaye Ndiye wetu, sio kwamba kwa huyu ndiye aloletwa na Mungu basi ilikuwa mimi sintaki, basi kavatavurugwa ni haribu amani ya Muislamu, ni cheche na ndugu zangu. Hasha, wakala varasini rasini na uungwana wao, hata ikiwa chwatofautiana, imi ni huu, imi ni huu, ni hivyo ndio sababu ya kutofautiana. Chwatofautiana, wangu ni huu, wako ni huu katika hii kampeni, lakini kadhi ya mapenzi chwapendana vile vile, chwapendana vile vile, wala lisitoke la kuchiana mikuni na mijisu na tongo. Hachutake, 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 wala msichwekewe hapo. Isive na hivi chumelewa kistaarabu na vadhee vechu walokuwa vastaarabu, vadhee vechu imi na hu mwana chukichecha tatoka ishe atoke na baba vachufunge mikono. Ini siku zote chuudhi tu mwataka sisi vadhadhi chucheche vwanane hapo na siuvangalie babake usimeme na babangu usimeme, chukakachana kisawasawa kishujaa, kisha kila mmoja akishindwa kichwa, payaneni mikono, pachaneni, mambo kwisha, hachuchiti tena mpaka hera. Lakini sasa tabu yenu mmuona vavwanaho vamuliza mchwaki vwana mulizi hamwamulizi osi au ile huo na imani kumwana nchi usongwa. Basi hapo basi mwamulize, maanake sasa ukiamuliza hakuishi eh? Sasa pale koroto si mijiso, tutaki vicha za mijiso wala nini, kwani chuko kwenye jihadi kuvuana pia kuko ngumi mbao nini koroto kulikuweko pia. Vachu vasimame vadhe hapo, haya songa nani hapo nchu akadwe na ntanga aliswe ntanga, haya sasa pachanani baki mkichecha kisha mkipachana, wallahi hamuchechi tena, au mwalivyoona hilo. Lakini ikiwa ni utiriri siku zote huchukana, ule unjibu huchukana siku zote itakuwa ni utiriri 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 utiriri. Hatutaki kungie visu makwechu wala mapanga makwetu wala kondo kwetu, insha Allah. Na hawa wana jamani, hata tusivapidheni sana, tuombeni Mungu awalete kwenye stari ya sawa, kwa sababu hawa wana muhimu sana katika mujtama. Hii dini ataka kuchechewa na wenye kuichechea ni hawa wana. Sasa ikiwa wameondoka katika mstari wa sawa, tunasema Mwenyezi Mungu awaongoze na atuongoze. Alaysa kadhalik? Tukiwapidha isimu wazazi, najua dua zetu hupanda, tazidi kuwatokomeza. Mungu awajaze kila la kheri kina mama, na Mwenyezi Mungu ajalie hizi nyakati ziwe ni nyakati njema, na atuhatimishe kwa nyakati njema, atupe husnul khatima, tuondoke katika ulimwengu huu iwe kama siku tulozaliwa na mama zetu, hatuna dhambi hata moja. Na kesho yaumul mahshar, Mwenyezi Mungu atupe kitabu kwa mkono wa kulia. Cheleza zetu zote ncheleza Mungu wetu, sisi wanadamu, umetumba wanadamu, tusamehe makosa yetu yote tuliyofanya, tumekosea kibinadamu, twakuomba msamaha, tusamehe. Na hali za miji Mwenyezi Mungu irudishe kwenye hali zilivyo, tupe ilham ya kuipenda dini yetu, chunga wana yetu, lakini tusiateni dini yetu kwa sababu ya mambo yetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Akipenda Mungu tupambaneni kesho insha Allahu taala, tena mapema. Na programu ya kesho tutamaliza haya: moja, mbili, tutajiombea sisi wenyewe; tatu, tutaiombea nchi yetu. Ndhambi ndhambi kuiombea nchi yetu, kwa sababu kule Mombasa kuna vadhuka unaona kwamba msiombee nchi yetu. Kwa nini tusiombe nchi ya kikafiri? Toka uende kwenye nchi ya Kiislamu kaketi, tufanyie na ni nchi ya kikafiri, au si? Lakini sisi hatusemi hivi, sisi husema tulipofungua mato, tulifungua mato kwenye ardhi hii, tunasema ni ardhi ya mamangu na ni ardhi ya babangu. Tuna haki kuiombea. Kuondoka amani ni balaa, Sheikh. Mungu alete amani, wala hatutaki dhishadha hawa wachu ambao wacho kuipenda neno dini kusema kwamba kwa twende kufa kupona piga piga tu. Hatutaki kupigwa, hatutaki kumpiga mtu. Taka tuketi salama salimin, mwenye kuapishwa apishwe, tupate nafasi ya kwenda kutafuta pono na siku ya kula kwa bodo. Tupate nafasi ya kwenda kutafuta maisha nasi tuishi chuye vachu wetu na vana wetu. Amani ikiharibika hapa hivi sasa Ukraine mafuta wanana mbala si bala, ehe, bei ya dhichu vipi?
Usinene kwamba kwa Kenya kwa sababu ya siasa, abadan. Ni hii yani vita vilivyoko Urusi na nene vimeleta tafash kweli kweli. Mungu azisimamishe kwa saa zilizoanda inshallah. Na hapa hatutaki vicha, mkichwambia hucha hucha, lakini Mungu wa haki ajua toka mvumbe bajuni, ajua kwamba kwa bajuni shujaa hachi. Sasa ni kama utachokanda hucha, haya hucha. Vuana nini mkose kupika isi hachutaki dhicha, chotaka venewe kuponda nsosi. Jamani, dhicha zikiveko mutaweza kwenda kwenye lima? Na lima ntamu sita? Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ahina ala al-islami qa'imin wa ahina ala al-islami qa'idin wa ahina ala al-islami raqidin wala tushammit alaina aduwan wala hasidan. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wala taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Allahumma ighfir jami'a mauta al-muslimin. Allahumma ihdina wahdi awladana wa shababana wa shabbatina wa nisa'ana wa banatina wa banati jami'a al-muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-imana wa zayyinhum fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran.